Shoga yangu, jana nimezunguka mtaa mzima, nimeuza mboga.
Lakini si umepata chochote kitu?
Ndiyo, nimezunguka, nimerudi zangu nyumbani mapema. Nashukuru Mungu.
Shukuru Mungu, umehangaika lakini umepata. Wenzio wanahangaika kuanzia saa 12 asubuhi hadi jioni, hawapati shilingi 10 nyekundu. Shukuru Mungu mdogo wangu. Ha.
Sawa dada, mimi nimeshukuru. Nimekumbuka lakini umesikia kifo cha Maroba?
Kifo cha Maroba nimesikia, ila sio kifo cha kawaida, ni cha mambo ya kishirikina. Si unajua mtaa huu kwa kupenda uchawi. Ndio hivyo tena. Yaani kinasikitisha sana mdogo wangu.
Ila saa tuachane nayo, hayatuhusu. Ndio tukamsalimie shoga yetu Emi.
Kweli shoga yangu, maana toka mimba ilivyokuwa mwezi mmoja hatujamuona hadi sasa hivi pia kajifungua, tusiende kumuona itakuwa sio vizuri. Subiri sasa hapa nifunge mlango tuende tukamwangalie.
Sawa dada, twenzetu kama manake si vizuri.
Sister.
Oh, kaka.
Wema.
Kwema za wewe.
Shwari kabisa.
Shwari huko.
Naona unaenda kupunguza vitu hapo.
Hey, lazima ukila lazima uingie maliwato ni kushusha mizigo.
Ah, sikuchoshe sana usije ukaalisha hapa hapa. Vipi kwema lakini?
Bwana wewe vipi? Nimekuagiza vitu vyangu umeleta nusu. Alafu baada ya kwenda wewe umemwagizia mtu. Haya, naomba chenji yangu iliyobaki.
Chenji ipi sasa hapo?
Chenji ipi? Kwa hiyo vile vitu vyote ulivyoleta ndio thamani ya pesa yangu nilokupa?
Sasa sister, kwanza hivyo vitu vyenyewe ambavyo umeniagiza, matumizi yote mpaka vinapatikana, imebaki ya buku tu.
Shilingi 1000?
Ndio.
Vitu vyote vile ndio baki shilingi 1000? Ha, unanitania kweli wewe. Imebaki ya buku.
Sasa kumbe
basi kama buku baki nayo.
Ndio nashangaa wewe buku wa kunidai mimi.
Haya basi tuachane na masuala hayo. Hivi umesikia kilichomkuta Maroba? Maroba kakutwa na kitu kizito, yani hadi huruma.
Yaani sio kusikia tu, kwa macho yangu nimeona. Sogea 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 kidogo, sogea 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 kidogo. Nisikilize sasa. Yaani hiki kijiji unachokiona hichi, tumezungukwa na washirikina. Yaani siku ambayo mimi naenda kuchuma mboga mboga kwa mzee Ndumbo shambani kule, nimeambiwa nenda asubuhi kamwagie maji, ile mradi mboga mboga zifanyaje zikae sawa, baadaye tukachume. E bwana, nikaenda mchana saa 5 sio saa 6 ile, nafika pale mboga zishanyauka, ikabidi nirudi tu. Sasa narudi niko njiani napiga jicho hivi, namkuta Maroba anatetemeka teke teke teke. Ah, ana shida gani? Kuangalia chini nakuta kitu kitu kitu, mara pap kaiguka mtu, jini.
Jini?
Tena jini la kike. Kwa bahati mbaya sijaliona hata sura. Yaani kijiji hiki tumezungukwa na washirikina, yaani tuna jini la nyoka. Yule bwana amemezwa.
Nyoka?
Joka joka hivi. Eh. Pap kang'ata. Kaweka chali. Bwana hata maji hajaomba. Nakupa hii.
Ukiwa unatembea tembea sasa hivi kwenda mashambani mapolini huko, usitembee peke yako. Mwe wawili, mwe watatu. Ukiwa peke yako kitakukuta, kitakulamba kama kilivyomlamba bwana Mananiliu Maloba.
Mimi hadi naogopa kwa kweli.
Acha tu. Basi sawa, nisikutishe. Naona hapo ushaanza kujijambia jambia hapo. Kashushe mzigo, mimi nipite hivi bwana. Nilikuwa niende bwana.
Mwenzangu naogopa. Mambo mazito hayo.
Ah bwana wewe. Nenda bwana wewe hii.
Haya, poa.
Hapo haina shida.
Ah.
Dada samahani. Mimi ni mgeni wa eneo haya. Kuna kijana namtafuta anaitwa Nyati. Sijui unamfahamu?
Samahani, ulisema anaitwa nani?
Anaitwa Nyati.
Muonekano wake upoje?
Hapana, simfahamu. Mimi nimeagizwa.
Unaweza kumtafuta mtu alafu umjui?
Mimi simfahamu. Nimeagizwa.
Umeagizwa wewe jini? Namtafutaje mtu umjui bwana?
Nyati vipi?
Safi vipi?
Hebu nielezee hili jambo kwa undani zaidi maana mimi sielewi. Huyu anaongea hili, huyu anaongea lile. Hebu nipe kwanza nipate kuelewa.
Mwenyewe sielewi ujue. Kwa sababu nini huyu nani sisi tulikopo naye ujue. Tulipo naye pale mpaka saa 6 saa 7 akaniaga nenda nyumbani kwao. Sasa anapigwa tu simu napewa taarifa kama hizo. Alafu kibaya zaidi naambiwa kwamba sijui kalumwa na nyoka sijui mguuni. Yaani sielewi yani.
Nyoka. Sasa hapo ndo napata picha. Mara nilikutana na Mabegi akaanza kuniambia mara sijui nyoka, nyoka mtu sijui, yaani mimi hata sielewi.
Basi hapo kuna kitu kipo ndani yake kikubwa. Wacha mimi niende kwa Mabegi nikachukua maelezo.
Haya poa.
Mabegi, Mabegi. Nataka nikuagize kwa bibi yako. Kuna mzigo ukanichukulie.
Mzigo gani tena?
Wewe mpaka ujue mzigo kama ni wasili.
Sawa, niagize.
Haya, ukiwa unarudi pita pale shambani unichumie majani ya mbaazi. Ila hakikisha sikuone mtu yoyote.
Kivipi asinione mtu sasa?
Nishakwambia asikuone mtu, elewa hivyo.
Sasa kama kuna mtu pale nitamfumba macho.
Umeanza jeuri yako eh?
Ehe.
Utakuwa ukuti chai.
Basi shangazi. Kwanza chukua mzigo wako.
Ah, fanya haraka wai.
Ah, sawa.
Dada, samahani. Mimi ni mgeni mtaa huu. Kuna kijana namuulizia anaitwa Nyati. Sijui unamfahamu?
Nyati. Nyati namjua mimi. Mwembamba. Mrefu kidogo. Alafu ana viblichi kwenye nywele zake. Sijui ndio huyo.
Aha. Ina maana nilikutana naye siku ile ni mwenyewe yule. Ila aliamua tu kunidanganya.
Kakudanganya?
Ah, hamna kitu.
Vipi shoga, mbona na hema hivyo?
Hujakutana na dada yote huko juu kavaa baibu jeusi?
Sikutana na mdada yote yule kakuibia?
Ah, hajaniibia. Mimi nimekutana naye. Kanisimamisha kaniulizia kuhusu Nyati. Mimi nikamuelezea. Baada ya kumuelezea tu akayayuka akaondoka. Nageuka nyuma simuoni.
Aha, ndio mdada mimi nilokutana naye aliniuliza kuhusu Nyati, mimi nikamwambia sijui chochote.
Kumbe leo ushakutana naye?
Ndio.
Basi tatizo itakuwa kubwa. Subiri kwanza niende kamuelezee Nyati.
Haya, sawa.
Mbona umeshtuka? Naonekanaje? Nyinyi mumeatimba.
Mwambie kijana wako aache kupita katika njia zangu, nitamfanya kitu kibaya.
Vipi mwanangu?
Ah. Shwari.
Hebu nipe maelezo kuhusu mambo yanayoendelea. Maana nasikia unajua kila kitu.
Kweli kabisa. Nafahamu, lakini mazingira yanatisha kueleza hilo jambo.
Nini tena?
Ah, ndugu yangu. Amna. Sasa ndugu yangu, labda tu nikuelekeze. Ili swala ni zito. Zito kweli kweli. Na tusipoangalia hapa kijijini wote tutateketea. Kijijini hapa sisi tumezungukwa na ushirikina mkubwa sana. Hususan hata kifo cha Bwana Maloba kilichomkuta, mimi nilikuwepo na niliona kila kitu pale. Hakufa kawaida kama nyinyi mnavyofikiria eti ni nyoka, labda tu alikuwa anapita pita njia mwenyewe ajali njiani. E bwana, ni jini ambao limemuua bwana Maloba. Sasa labda tu nikwambie, siku ambayo mimi napita katika kupita pita kwangu namkuta Maloba amepiga magoti, anatetemeka hivi. Ah. Pap, huyu ana shida gani huyu? Au tayari kashavuta? Maana unajua bwana kidogo anatumia tumia hivi vitu, sinaelewa mwenyewe. Sasa anaangalia chini, huyu anatazama nini? Ikabidi jibaze sehemu nimwangalie. Kutizama nakuta kitu kinamsogelea pale. Mara pap kageuka mtu. Ah, si ndio nishtuke. Akamtafuna hapo hapo. Ni nyoka ambaye amemuua Bwana Maloba.
Kumbe hizi issue zipo serious sana hivi. Kwa sababu nilikuwa naongea na Maya akaniambia sijui kama na nyoka yule. Yaani anaongea kuhusu, mimi nikajua kwamba ni story tu. Hizi issue zipo serious sana kama ndio hivi.
Ndugu yangu, mimi ndo mtu wa mwisho ambaye kama hamna mwingine uliyomwamini, mimi ndo wa mwisho na mimi ndio niliyoshuhudia.
Ngoja basi mimi nifike nyumbani nijue cha kufanya.
Basi sawa, haina shida. Yaani umekuja kunitisha sasa ni sijui kama naweza kuendelea. Ah, wewe sikai vichakani.
Imekuwaje kwa shoga yangu?
Yaani wewe acha mambo mwenyewe hata sielewi. Naona kama mauzauza. Kila anachofanya yani mimi sielewi. Yaani hapa sielewi itakuwaje kwa kweli. Maana mimi nimeenda huko, nimefuatilia naona kama tu mauzauza. Yaani sijui utafanyaje.
Sasa mtu humjui, si ndugu yako lakini unamfuatilia. Mambo yenyewe hata hayakuhusu.
Hai mwanangu, hili jambo lazima nipate mwafaka. Kama hayakuhusu wewe, mimi nitapambana nao mpaka wakati wa mwisho. Kama hayakuhusu ni wewe.
Sawa, mimi nikuache umfuatilie, lakini mambo haya hayakuhusu. Bora hata ungeachana naye tu mapema.
Hata kama hayanihusu, lakini lazima nipate mwafaka. Yule mimi namjua.
Ah, sawa, mimi ngoja niende.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Ni nani huyu?
Huyu ni mtoto wa marehemu kaka yangu ambaye nilimtoa kafara mwaka jana.
Ah, kumbe familia. Ana shida gani?
Huyu nimemkuta amedondoka tu. Ila kuna binti huwaga anakuja sana nyumbani kwangu. Na akija huwa ananipa onyo nimkanye kijana wangu aache kupita njia zake, la sivyo atampoteza. Na hisi huyo binti ndo atakuwa amefanya hivi, japo sina uhakika sana.
Atakuwa ni binti gani huyu ambaye ametumia silaha kali kwa mnyama ambaye asiyeliwa?
Mkuu, mnyama asioliwa? Unamaanisha nini?
Achana nayo kwanza. Inabidi ufuatilie kwa kina huyu binti atakuwa ni nani, asije akatuletea madhara hapo baadaye.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Nitafanya hivyo.
Haina shida.
Haya.